Jambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, bila shaka natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la sauti na majina ya herufi. Basi leo tutajifunza sauti na majina ya herufi K. Herufi K. Kwa hivyo tutaweza kutambua silabi za majina ya herufi K ama silabi za sauti K. Na kabla hatujaandaa silabi, ni vyema tuweze kujikumbusha na vokali, maanake silabi itatokana na herufi na vokali. Kwa hivyo tutaanza kwa kutambua vokali za Kiswahili. Kumbuka vokali za Kiswahili huwa ni tano, ambazo kwamba ni A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Kisha tupate silabi sasa. Silabi, tuna silabi K. Ile ni silabi K. K, K, Ki, Ko, Ku. Ka, ke, ki, ko, ku. Kwa hivyo, baada ya kupata silabi, tutaweza kuunda maneno ama kuunda majina. Majina ambayo yana herufi K ama sauti K ambayo yatatokana kwa kushikanisha ama kuunganisha silabi mbili au zaidi. Kwa hivyo upande huu tutaweza kupata silabi na upande ule tupate neno ambalo tutaliunda kutokana na silabi mbili au tatu, ama ukipenda vile vile silabi nne. Kwa hivyo tutaanza na ya kwanza, tuna silabi ka na ka. Silabi ka na ka inatupa neno kaka au jina kaka. Ka na ka tunapata kaka. Kumbuka kaka ni ndugu wa kiume. Kisha ya pili tuna ke, ki. Ke, ki. Tunapata neno au jina keki. Keki aina ya chakula ambayo inatengenezwa kwa kutumia unga wa ngano. Kwa hivyo keki, ke na ki inatupa neno keki. Kisha tatu, neno lipi lingine ambalo unalijua ambalo lina herufi K? Basi neno lile tutaweza kulitambua kwa silabi. Tuna ki, ti. Kwa hivyo ki na ti tunapata neno kiti au jina kiti. Kiti ni kifaa ambacho tunatumia pale nyumbani kwa kukalia. Vilevile tunaweza tumia kiti pale darasani. Kisha tupate mfano wetu wa nne. Mfano wetu wa nne tuna ko, ko, ko na ti. Ko na ti. Tunapata neno koti. Koti aina ya vazi ambalo linavaliwa na wanawake, vilevile linavaliwa na wanaume. Kisha tano, tuna silabi ku na ku. Silabi ku na ku tunapata jina au neno kuku. Kuku ni ndege ambaye anafugwa pale nyumbani. Kisha sita, tuna silabi ka na ta. Ka na ta tunapata neno kata. Kata, kumbuka, kata kwa kutumia kisu, kata ama kwa kutumia panga. Kisha mfano mwingine ambao ni wa saba, ka. Ka na mba. Kwa hivyo silabi ka, mba, tunapata neno kamba.
Kamba. Kamba, kifaa ambacho tunatumia kwa kufunga kuni ama kifaa ambacho tunatumia kwa kucheza, inaitwa kamba. Kisha mfano mwingine, mfano ambao ni wa nane, tutapata mfano wa silabi nne, kwani pale tuna ka, ra, ta na si. Kwa hivyo neno lile lina silabi nne: ka, ra, ta, si. Basi pale tunapata neno karatasi. Karatasi na kadhalika. Natumai ukiwa pale unaweza kumbuka maneno, majina ambayo yana herufi K. Mfano mwingine tunaweza pata neno kama vile kandanda. Neno kandanda vile vile lina sauti K. Basi baada ya kutambua maneno haya ambayo yanatokana na silabi, ningependa tuweze kupata mifano katika sentensi, tuweze kuyatumia maneno haya ama tuweze kujifunza namna ya kutumia maneno haya ambayo ni ya sauti K katika sentensi. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Na tukianza na mfano wetu wa kwanza, kuku ametaga yai. Kwa hivyo pale tuna neno kuku au jina kuku ambalo linatokana na herufi K. Kwa hivyo tutasema kuku ametaga yai. Kuku ametaga yai. Mfano wa pili, kutumia silabi zile za sauti K. Mimi ninapenda kandanda. Mimi ninapenda kandanda. Mimi ninapenda kandanda. Kumbuka kandanda ni mchezo wa mpira wa kutumia miguu. Mimi ninapenda kandanda. Kisha sentensi ya tatu, mama alinunua keki. Mama alinunua keki. Kisha mfano wetu wa nne kwenye sentensi, koti la baba ni safi. Koti la baba ni safi. Koti la baba ni safi. Kisha mfano wa tano katika sentensi tutasema kaka ameketi. Kaka ameketi. Kwa hivyo pale tumeweza kutambua jina kaka na vilevile tuna neno ameketi ambalo limeweza kutumia herufi K. Kwa hivyo tukianza na sentensi ya kwanza, kuku ametaga yai. Pale tuna kuku. Mimi ninapenda kandanda. Kwa hivyo pale tuna kandanda. Mama alinunua keki. Kwa hivyo tuna neno keki ama jina keki. Koti la baba ni safi. Kwa hivyo tuna neno au jina koti. Kisha kaka ameketi. Kuna neno kaka, vilevile tuna neno keti. Basi baada ya kutumia mifano katika sentensi, natumai umeweza kuelewa namna au jinsi ya kutamka maneno ambayo yana sauti K. Kwa hivyo tutaweza kupata zoezi letu la leo. Baada ya hapo tuna zoezi letu la leo. Basi kwenye zoezi la leo utatambua Na uandike maneno ambayo wewe unayajua ambayo yana sauti K. Kwa hivyo tambua na uandike maneno yenye sauti K. Tambua na uandike maneno ambayo kwamba wewe unayajua na yana sauti K. Basi kufikia pale mwanafunzi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza sauti K. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.